Hupitwi na lolote.
Naam, hebu basi tuanze katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo baraza la makanisa nchini NCCK kwa ushirikiano na muungano wa wafanyabiashara pamoja na wanasiasa katika kaunti hiyo wanatia saini ahadi ya kampeni za amani msimu huu wa uchaguzi. John Wanyama anaungana nasi kutoka kaunti hiyo na mengi zaidi. Wanyama.
Na Mashirima na Mwanahamisi, katika kaunti ya Uasin Gishu ni swala ambalo halijakuwa likishuhudiwa sana, kwani viongozi wengi wao ndio wamekuwa wakija na manifesto kuambia Wakenya kwamba watawafanyia nini, lakini mara hii ama raundi hii Wakenya wenyewe wanasema kwamba watawaandikia na wameandika manifesto hiyo kwa viongozi ambao wanawania nyadhifa mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanapokuja kuwania nyadhifa hizo na kuchaguliwa, basi wajue kwamba wao wamepewa majukumu ama yale ambayo wananchi wenyewe wanataka, sio yale ambao wanataka wao, licha ya kwamba hata iwapo watayatekeleza na pia kuweka sahihi kwenye yale ambayo wamekubaliana masuala ya amani, kwamba pia watadumisha amani iwapo wakati, kabla na hata baada ya uchaguzi. Wako hapa, njoo hapa ndugu yangu tuzungumze. Pengine ni nini mlifikiria swala hili na ni kina nani ambao mmeweza kuwauliza nyinyi ni kina nani Wakenya ambao wangependa kujua masuala haya kwa ujumla?
Kwa majina naitwa Sheikh Mudrik Karama, mimi ndo mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Uasin Gishu County almaarufu SUPKEM.
Ukitaka kupata nyimbo ya Switi Switi kama sikiza tune ya simu yako, bonyeza *811*415#.
Hii mpangilio ni mshikamano baina ya NCCK Uasin Gishu na KCCB, ndugu zetu wa Catholic, pamoja na sisi, pamoja na sekta tofauti, tukiwa na wanahabari wenzenu pamoja na Kenya Chambers of Commerce, tukaja na hili wazo ambalo kwamba tutengeze timu ambayo kwamba italeta natija ya kuleta mikataba miwili.
Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
Mkataba wa kwanza ambao kwamba ndio lengo muhimu. Kama tujuavyo, hii county ina nembo ya hotspot, yani watu wengi wanajua ikifika uchaguzi Uasin Gishu kunakuwa na taharuki isiyokuwa na mipangilio, lakini katika mikataba, mkataba wa kwanza kuna kitu inaitwa Peace Accord ambayo kwamba itasainiwa na wagombeaji kutoka seneta mpaka ma MCA. Alafu jambo lingine la pili ndo hili sisi twaliita kwa lugha ya Kimombo Community Manifesto. Tumekaa washikadau wote wa Uasin Gishu, yale mambo ambayo kwamba yanamgusa mkazi wa Uasin Gishu, maendeleo anayoyataka ni proposal ambayo kwamba tumeileta kwa muda mrefu, na kama tunavyojuavyo tumekaa kwa muda mrefu, ukiviona volea jua vimeundwa, na tumekaa zaidi ya miezi mitatu, namna gani tutaweka huu mpangilio ili watu wa Uasin Gishu wapate mambo ambayo kwamba wanayoyataka wao. Na hii ndo ambayo kwamba ni moja katika mfano gatuzi letu litatoa kwa magatuzi mengine, watu pia wana fikra kama hiyo, kwa sababu uchaguzi unakuja, lakini lengo la uchaguzi na malengo ya wanasiasa ndugu zetu, tunataka wafanye utendaji kazi ambao kwamba utaonesha, utaleta natija, utaleta maendeleo katika gatuzi letu la Uasin Gishu.
Pengine watasema kwamba wana manifesto zao ambao wametengeneza, wamezileta kwenu, mmeziona, mbona muje na zenu?
Kwa ukweli kila mmoja na manifesto zake, na katika nchi yetu ya Kenya sisi ni nchi ambayo kwamba mwanzo tunajifakhiri tuna demokrasia. Yao ni maoni yao, na sisi kama washikadau tunamwaletea, ndo tunasema si kitu tunawapea watu wakitwabikishe, ni maoni ambayo kwamba tumeyakusanya, ambayo kwamba wao wakishikamana na hiyo manifesto itawajenga wao kisiasa leo na kesho mbeleni, kwa sababu mwanasiasa si wa leo, weza kusimamia na sifa nyingine kwa kulingana na utendakazi wako unavyofanya.
Naam, asante sana. Unaitwa nani ndugu yangu kwa majina, na pengine mliuliza kina nani yale ambayo wananchi ambao wanataka yafanyiwe hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu?
Okay, kwa majina mi naitwa Samuel Koskei. Mi nafanya kazi katika Catholic Justice and Peace Commission na hapa Uasin Gishu, na tuliweza kukaa vikao mingi, tuliweza kuita vijana, tuliita wamama representatives wao na wasee katika hii eneo la Uasin Gishu. Tumekaa na makanisa tofauti tofauti, tumekaa na mandugu zetu Waislamu, umeona Mudrik ako hapa, tumekaa na wanahabari, tumekaa na wanabiashara. So tumewaleta representatives wao na hao wakaona kwamba ni vizuri sana, ni vizuri, ni vyema instead, kwa sababu hawa viongozi wetu tunataka kuwapea kazi.
Na tunapea mtu kazi na majukumu. Na hayo hii manifesto inaonyesha tu majukumu enye tumewapea, kwamba tukiwapea uongozi, hii ndio kazi tunataka tuwafanyie, sio hawa kutuambia sisi tunaenda kuwafanyia hivi. Hapana, sisi ni kazi tunajua kama gavana kuna kazi imewekwa kisheria na kufuatilia hiyo, sisi tunajua tunataka gavana wetu mtarajiwa mwenye ataingia atafanya hivi na hivi na hivi, senator pia mpaka MCA. Na pia watu wa Uasin Gishu wameona kwamba hii neno la kusema Uasin Gishu kuna taharuki kila siku na pengine kwa uchaguzi, na viongozi tumewaita tuseme sisi wakazi wamesema sisi tunataka amani, na pia tumewaita ili waweke mkataba kwamba hata hawa watafanya campaigns na tufanye hii uchaguzi kwa amani kabla siku ya uchaguzi na hata baadaye, ili kama kuna mtu atakuwa na shida atafuatilia vile imeandikwa kisheria.
Naam. Naam, Mwanahamisi, hapa pia kuna wanahabari katika tasnia hii yetu pia wameweza kuhusishwa katika masuala hii katika sehemu pana. James, pengine kwa majina tu unaitwa nani? Wewe najua ni mwenyekiti wa wanahabari katika kaunti ya Uasin Gishu. Swala hili lina umuhimu gani?
Shukran sana Wanyama. Mimi naitwa James Gitaka, ni mwenyekiti wa muungano wa wanahabari mjini Eldoret. Pia sisi kama wanahabari wakati huu tumeamua kushirikiana na viongozi hawa. Jukumu letu ni moja, kuhamasisha wakazi wa Uasin Gishu kuhusu manifesto hii muhimu, mambo ambayo watataka wao wenyewe kuangaziwa na viongozi watakaochaguliwa. Jukumu la pili pia ni kuhakikisha tunahamasisha masuala ya amani katika kaunti hii kipindi hiki cha uchaguzi, kabla na hata baada ya uchaguzi. Na watakapochaguliwa viongozi watakaobahatikiwa, pia kama wanahabari tutawakumbusha kuhusu manifesto waliotia saini, mambo walioyapaswa kuyafanya na kuyatekeleza kwa wakazi wa kaunti hii.
Naam, Mashirima na Mwanahamisi, vile mmeweza kusikia ni kwamba wanasema licha ya kwamba viongozi wamekuwa na kila wakati wao ndio wanakuja na manifesto ya kusema ni nini watafanya. Raundi hii wanasema wao wenyewe sasa wakazi wa Uasin Gishu wanasema kwamba wamekuja na manifesto yao na pia kuweka mkataba wa amani. Wanasema licha ya kwamba pengine kiongozi anaweza taka kuweka barabara, basi wakazi huenda wakakuwa na mahitaji mengine kama maji. Ndiposa wanasema kwamba manifesto hii ambapo viongozi wote wanatarajiwa kufika hapa kuhakikisha kwamba mwendo wa saa 9 mchana kuhakikisha kwamba wanaweka saini kwenye mkataba huo, kuhakikisha kwamba yale ambayo wale ambao watafanikiwa kuchaguliwa basi wahakikishe kwamba hayo ndio baadhi tu ya masuala ambayo wanafaa kuyapa kipaumbele. Lakini kutoka kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada. Mwanahamisi, karibu, ni furaha iliyoje kukuona studioni. Sijui Mashirima yeye anaenda likizo lini? Kweni studio.
Wewe Wanyama, wewe unataka kuuliza maswali magumu mwana.